إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Twazirudisha shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku hii ya leo hapa tulipofika ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan wa mwaka wa 1437 muwafaka miladia, ikiwa ni mwaka 2016. Taban tuone ya kwamba siku zilivyokwenda za khairi, na ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyozipanga katika Qur'an aliposema ayyaman ma'dudat. Na naam, ni kweli ya kwamba ni siku ambao ni chache. Twaona ni kama jana tulikuwa tukungojea mwezi wa Ramadhan utakuja lini, leo ni tarehe ngapi, leo Shaabani mwezi ngapi. Lakini leo twasema ya kwamba bado siku ngapi ambazo chini ya siku 5 au 4 au 3 au 2 kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na watu wema waliopita walikuwa wakisikia dhiki na kuungulika kwa kwamba Ramadhani inakwenda zake na Ramadhani zitakuja, lakini pasi na kufahamu na kujua na kutambua kwamba je, sisi umebaki umri tena katika umri wa maisha yetu ya kupata Ramadhani zitakazokuja? Hili ndilo suala ambalo ni muhimu. Kwa hivyo angalia Uislamu namna ulivyokuwa ni mzuri, bado mpaka wakati wa sasa wahimiza na kukokoteza na kusajiisha mtu ajipinde na ibada. Ikiwa waone kwamba kulikuwa baadhi ya mambo yankupita, bado wakati uko. Na ndio wanazuoni wakasema, warahima Allahu abdan waddaa ramadhana bitawbati wannadami walistighfar watadaraka fima baqiya min ayamihi. Farahima Allahu abdan, Allah yuamrehemu mja, Allah yuamrehemu mja. Mja gani? Waddaa Ramadhan, mja ambaye mwenye kuuaga mwezi wa Ramadhan, mwenye kuuaga mwezi wa Ramadhan kwa jambo gani? Bitauba, kwa toba. Akawa Ramadhani ameenda malizika na huku yuazidi kukithirisha toba, wanadami, na kujuta kutokamana na makosa ambayo aliyotenda, walistighfar, na kutaka msamaha. Haya mambo mangapi? Matatu, ya kwamba katika siku hii ya leo au katika siku hizi za mwisho, yani kuiaga Ramadhani, mtu aiage kwa kuleta toba, kwa kuleta nini? Toba na kutubia Na kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujuta, yani kwa yale ambayo aliyofanya katika na makosa, na kuleta msamaha, kumuomba ya Allah nisamehe madhambi yako. Hili ndilo jambo ambalo ni muhimu, na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita wakiaga Ramadhani. Kwa hivyo wakati huu, ndugu zangu Waislamu, si wakati wa kucheza au si masiku ya kwamba mtu akatoka timing kwa kwamba Idi iko karibu, akawa yeye ile ibada au hamu ya ibada ya kwamba yeye yaanza kupungua. La, si jambo zuri. Kinachotakikana ni kwamba Muislamu ataka kila siku zinapokwenda kumalizika, na mtu ataka awe yeye azidi kukaa na kutumia wakati wake katika ibada. Kwa hivyo tutumieni wakati wetu katika ibada sana, wakati ambapo tunapokuwa sisi tunaimaliza au tunaumaliza mwezi kama huu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, nyoyo zina matatizo na ndiyo zinazompeleka binadamu katika pazuri na zinazompeleka mwanadamu katika mahali pabaya. Kuzisahihisha na kuzirekebisha mioyo yetu ni jambo ambalo muhimu sana, ni jambo ambalo ni muhimu, kwa sababu waweza ya kwamba wewe ukawa katika wale watu ambao walikokasirika bila ya kufahamu. Moyo wako unapokuwa katika Ramadhani ukawa katika taa, wafanya mambo ya kheri, yafanya mambo mazuri, lakini leo Ramadhani ikimalizika warudi katika kufanya yale ambayo unakuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani. Kitu gani kilichokupeleka wewe, kilichokufanya wewe ukawa katika taa, leo ukawa taa ile unaiwacha, warudi katika square one? Ni kama ambaye mtu alijenga nyumba, na ni mfano ambao uko wazi wa ulama wanatupigia ya kwamba mtu anayejenga nyumba akajenga nyumba nzuri akaimaliza, yutaka kuingia pale pale akaja akaivunja. Wale ambao walioko nyuma watakuona wewe uliofanya jambo kama hili ni mtu wa aina gani? Ndiyo mwanadamu wakati anapokuwa katika taa ndani ya mwezi wa Ramadhan akawa yuwafanya amal, yuwafanya mambo mema, halafu huku baada ya Ramadhani kumalizika yote yale akayasahau, akawa yuwafanya mambo ambayo au arudi katika kule alikotoka. Kwa hivyo ni wajibu kwetu sisi na nasaha ya kwamba watu watakaojipinde katika ibada wazidi kujipinda katika ibada, na zaidi ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ataqabbal amali zetu. Wala haifai kughurika na kile ulichokifanya katika taa, la, usighurike. Anayetakabal ni nani na kukubali ni Allah, na Allah akubalia amali kina nani? Wale wenye kumcha Allah. Innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuwakubalia na kuzikubali ibada za wale wenye kumcha Allah. Wenye kumcha Allah kina nani? Almuttaqun ni ahlul istiqama, wenye misimamo. Wenye kumcha Allah nani? Ni ahlul iman, wenye imani. Wenye kumcha Allah nani? Ni ahlut tauhid, wenye watu wa tauhid, wale simama kumpekesha Allah. Hawa ndio wenye kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwamba siku zote tumcheni Mola wetu katika amali zetu na matendo yetu, na Allah hatoweza kutokukubali amali zetu zikawa ni natija na malipo illa pasi na nini? Na ucha Mungu. Na ndio Allah akaweka lengo la saum ya kwamba watu wafanye nini? Wapate kumcha Allah, la'allakum tattaqun, wapate kumcha Allah, wapate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wema waliopita, kitu ambacho katika vitu walivyokuwa navyo walikuwa wana hofu kubwa wanapofanya amali yao, na ndio ukaona ya kwamba tukawekewa katika jawami'u dua, katika jawami'u dua, dua ambayo ni za jawami za mtu asikose katika kuomba, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ewe Mola tukubalie, tutakabalie amali zetu. Kila anayeomba dua hii au kila anayefanya amali hutakabaliwa? La. Nani ambaye amali yake inatakabaliwa? Almuttaqun, Wale watu ambao wenye kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wakatekeleza amri zake na wakajiepusha na makatazo yake. Moja katika salafu salih asema, wallahi lau nitajua ya kwamba amali fulani ambayo nitakayoifanya ndio itakuwa ni sababu ya kwamba mimi kusamehewa madhambi yangu au dua fulani, basi singeiwata kabisa, ningedumu nayo, ningedumu nayo. Kwa hivyo nataka watu wadumu katika taa, watu wadumu katika ibada. Na kitu ambacho kilichoko, unapofanya ibada jaribu kuifanya hali ya kuwa huko wamwambia Mola wako, ewe Mola, nitakabalia ibada hii. Usitie ghurur, kwa sababu kuna baadhi ya watu wana tabia ya kwamba yeye anapofanya wema wa aina yoyote lazima ajisifu, lazima afanye nini? Ajisifu. Aweza akasema kwamba we nini bwana, nyinyi mlikuwa mkilala tu bwana, sisi tumkwenda qiyamul layl tumpige 10 days mfululizo. Kwa nini unasema maneno kama hayo? Muislamu anapofanya ibada ataka aifanye baina yake yeye na nani? Na Allah, siri kabisa. Na ndio salafu salih walikuwa wakilala na wake zao kitanda kimoja, ya kwamba mtu akienuka taratibu akaamka akaswali na mkewe asijue, akarudi katika kitanda, akiamka asubuhi kana kwamba aonekana ndio anza. Kuna wengine katika salaf walikuwa wakilala ndani ya majumba yao, wakiamka wale wafanyikazi wao wa nyumbani wasema tulikuwa tukenda pale mahali mtu anapokuwa katika malazi na ibada yake, utafikiri mahali pankojelewa, kwa namna mtu anavyomlingania Mola wake, akawa manake iwatoka na matozi walia. Wengine katika salaf, stera za masalaf ya kwamba mtu alikuwa usiku akilala akimkumbuka Mola wake yuwatokwa na matozi na mkewe iko upande wa pili akawa hajui. Hivi ndivyo namna walivyokuwa matendo ya wema waliopita katika kutekeleza amali zao, na hivi ndivyo Allah alivyosema ndani ya Qur'an, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Katika sifa za waja wema ni wale ambao katika ibada yao ya kutoa watoa hali ya kuwa wana hofu, na maana ya kuwa na hofu kama ilivyokuja katika riwaya, yakhafuna alla yutaqabbala minhum, wana hofu isije Allah akama asiwatakabalie amali zao, na ndio kama wakawa wafanya mambo mema hali ya kuwa huku wana nini? Wana hofu, watoa. Na hakuna ibada ngumu ikhwa kama ibada ya nini? Ya kutoa. Kwa hivyo ya kwamba twahimizana, ikiwa katika siku hii ya leo ya Jumapili ndio darsa ya mwisho katika msururu wa durus zetu za mwezi wa Ramadhan, twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kurudisha fadhila na shukrani kwake yeye alotujalia tukaanza darsa zetu kwa salama na mpaka leo tukamaliza kwa salama. Twamuomba Allah atutakabalie kwa haya ambayo tuliofundishwa na tuliokuwa tukikumbushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na azitakabal amali zetu na azitakabal ibada zetu na matendo yetu yote. Na vile vile twamuomba Allah wale au sisi ambao pengine Allah atakuwa ni mwenye kutujalia katika kadari yake ya kwamba Ramadhani hii iwe Ramadhani ya mwisho, basi Allah atusamehe madhambi yetu katika somo hii yetu ya mwisho, atujalie somo hii tulioifunga katika mwaka huu ambao ikiwa ni mwaka wa mwisho iwe ni sababu ya kuwa tahuru na moto, twende kwa Mola wetu radhiyan mardhiya, hali ya kuwa manake yuko radhi na sisi na sisi tuko radhi naye, atuweke katika pepo yake. Hili ndilo jambo ambalo ni muhimu, na yataka watu wamalize mwezi wa Ramadhan ibada zao kwa mambo ambayo ni mazuri, kwa mambo ya toba, na vile vile ya kwamba moja katika mambo muhimu, watu wadumu katika toa, watu wadumu katika istiqama, kama tulivyosema katika khutbatul Jum'a jana ya kwamba al-istiqama, yani mtu kudumu katika mambo ya toa na ibada siku zote, min sifati ahli aljanna, ni miongoni mwa sifa za watu wa wapi? Watu wa peponi. Watu wa peponi miongoni mwa sifa zao ambazo walizokuwa nazo Allah aliwasifu nazo, na mambo ambao waliokuwa nayo hapa ulimwenguni waliokuwa wakiyafanya mpaka Allah akawatia katika pepo yake, walikuwa ni watu ambao wana msimamo na istiqama, Na ni wasia ambao ni mzuri, na Allah subhanahu wa ta'ala watu wenye istiqama anawapa bishara hapa ulimwenguni kabla ya kuondoka, wakaambiwa na malaika wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na kesho akhira watakuwa na nuru mbele yao na kuliani kwao, malaika waambie bushrakumul yawma, leo bishara njema ambayo leo mawapa. Hii ni bishara ambayo leo tuwabashiria. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, qul li fil islami qawlan la as'aluhu anhu ahadun ghayrak. Niambie mimi katika Uislamu jambo ambalo nifunze mimi kitu ambacho sitokuwa nahitaji baada ya leo kumpeleka kuuliza mtu yoyote. Angalia Mtume ana maneno gani mawili, qul amantu billahi thumma istaqim, sema ninamwamini Mwenyezi Mungu, udumu katika taa. Kwa hivyo nasaha leo, yani ya kwamba darsa ikija Sheikh Sharif ashakuja atamaliza, twapenda nasaha leo jamani, watu wadumu katika taa. Ikiwa tulikuwa twadumu katika Qur'an Ramadhani, na baada ya Ramadhani tudumu katika taa, na amali zote ambazo tumezofanya hapa katika Ramadhani hii na katika siku za mala la mtana ziko, watu waendelee kudumu katika taa. Ni moja katika athari ya saumu ya mtu kufanya kazi. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumaliza, na sasa Ustaz Sharif ameshakuja, tulikuwa tumsikia, ataendelea na darasa yake kama kawaida. Falyatafaddal mashkura.
Kwanza tuna waomba msamaha kwa ajili ya kuchelewa. Tulikuwa na darsa ya kina mama ummahati kule Maganyakulo, na darsa ilikuwa ni ya shekha wetu Al-Ustadh Abu Bilal, lakini kwa sababu tumemwambia kuchelewa na yeye mwenyewe pia alikuwa na mambo mengi, tukamwalika mgeni mwingine ambaye sisi tulikuwa ni mwenyeji na yeye ni mgeni. Sasa kila tukiendelea na darasa nikimwambia bwana tosha, hataki kukatiza, na mimi ndio mwenyeji wake, na mimi ndio mwenyeji wake. Sasa nikamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie siku ya leo, kwa sababu ni darsa yangu ya mwisho hapa Mazrui, niipate na feri tena ni hizo. Lakini nashukuru kiongozi wetu wa dawa Sheikh Abu Bilal na Aman kushika nafasi hii na kutoa nasiha ambayo ni qayima, ni nzuri, na kwa hakika mimi mwenyewe nilikuwa naona amalizie, lakini na yeye akaona nipishe. Sasa darasa letu ni la zaka, lakini maneno aliyoyasema Sheikh na kulingana na wakati sioni kuwa nitazungumza zaka hivi sasa. Inshallah tutaweka mpaka wakati mwingine, tutaendelea pale tulipoachia. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la khair. Lakini maneno ambayo ameyasema Sheikh hivi sasa ndiyo maneno yanayotakiwa kwa hakika yazungumzwe sana, kwa hakika yakaririwe, kwa sababu watu wengi baada ya Ramadhani wanaachana na ibada, wanakuwa wako mbali, wanaachia watu wawili watatu. Leo tulikuwa na watu wangapi msikitini, wazee, vijana, lakini baada ya Ramadhani wanaacha watu wawili watatu, na wengine huwa wanashika shughuli zao. Sasa Sheikh amesema tuendelee na taa. Mimi naongeza kitu kimoja peke yake ili maudhui haya yaweze kushikana. Mwezi huu wa Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Hatuzungumzii Ramadhan, lakini tunazungumza kuwa lengo la Ramadhan baada ya kuwa Qur'an imeshukishwa katika mwezi huu ipatikaniwe hidayah. Baada ya Ramadhani tuwe tumepata hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu atuambia hudan linnas. Na hidayah tunaposema hivi, wengi tunadhania hidayah ni wale ambao hawaji msikitini au hawaswali au hawakufunga Ramadhani. Mtu anaweza kuingiwa na ghurura akasema mimi alhamdulillah, mimi nina hidayah. Bado sisi hatujakuwa na hidayah inayotakiwa sawa sawa, kwa sababu kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim, al-hidayatu ala al-maratib, hidayah ina ngazi. Kuna hidayah ya kusilimu, kuna baada ya kusilimu hidayah ya sunna, na baada ya sunna hidayah ya iltizam, na baada ya hidayah ya iltizam unapata hidayah ambayo inaitwa rabbania. Kwa hivyo sisi pengine tuko katika hidayah ya imani peke yake au hidayah ya sunna, lakini hidayah ya iltizamu pengine bado, na kufikia mpaka hidayah ya rabbania pengine bado. Kwa ajili hiyo Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani imekuja kusisitiza kuwa mtu anatakiwa apate hidaya inayotokamana na Qur'an, Qur'ani iliyoshukishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Al-Sheikh mwanachuoni mkubwa Al-Allama Abdurrahman Nasir Saadi rahmatullahi alayhi ameandika risala, kitabu kidogo, akasema asbabul hidayah, sababu zinazomfanya Muislamu apate hidayah. Muislamu lazima atafute sababu ndiyo apate hidayah. Hakuna hidayah itakuja hivi hivi kwa sababu tunafunga Ramadhan na tunasimama tarawih, halasi tunapata hidayah. Ndio tukasema sio kuwa tumefunga tudhanie kuwa tuna hidayah. Lau ingelikuwa ni hivyo, ingelikuwa hakuna haja tunaposwali Muislamu aseme ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hakuna ambacho mtu anaomba katika suratul Fatiha baada ya athanaa ala Allah, kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa hidayah. Kwa hivyo Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi asema hidayah ina asbab, na akatoa aya katika Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ya kwanza ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika suratul Duha, wa wajadaka dhalan fahada. Mwenyezi Mungu amekupata wewe Mtume Muhammad ni dhal fahada, alafu Mwenyezi Mungu akakupatia hidayah. Dalali ya mtume sio kuwa mtume anafanya munkarat na maasi kama dalala ambayo sisi tunafikiria. Dalali hii ambayo mtume aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika sura nyingine na kuifasiri, akasema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al-iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Qur'ani nafasiri Qur'ani mwenzake, kama vile hadithi zinavyofasiri baadhi ya hadithi nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, hivyo hivyo wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuletea wewe ruhan. Ruhu hapa ni nini? Alwahi, ambao ni Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman. Wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa hujui ni nini Qur'an na ulikuwa hujui ni nini iman. Kabla ya wahai sallallahu alaihi wasallam anaona Makuraish kufaru Makka yaabuduna al-asnam yushrikuna billah, lakin kaifa yahdihim, vipi ataweza kuwaonyesha njia ya sawa na kuwaongoza? Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yadri mal kitabu wala al-iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa sababu ya yeye kupata hidaya na kupitia katika hidaya hii kuongoza umma, na sababu yenyewe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni wahai. Na dalili Mwenyezi Mungu asema nahdi bihi man nasha'u min ibadina, sisi tunaongoza tunayemtaka katika waja wetu kupitia hii Qur'an. Kwa ajili hiyo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata hidaya kwa sababu, alipata hidaya kwa sababu iliyomfanya apate hidaya ni kushikamana na Qur'an na akaweza kuitumia na kuweza kuongoza umma. Kwa hivyo Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi akataja sababu ya kwanza katika sababu hidayah, asema iqamatu tauhid wassalamatu minashirki. Ukitaka hidaya kwanza simamisha tauhid, aqida sahiha, aqida ya ahli sunna wal jamaa, aqida ya salafu salih, ushikamane na tauhid na ujiweke mbali na shirki. Kama tutaka hidaya, na vijana wako hapa walillahi alhamdu, wasikiliza, tauhidi mbele na ujiepushe na shirki. Dalili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alladhina amanu, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam yalbisu imanahum bidhulm, na hawakuchanganya imani zao na dhulma. Nini maana ya dhulma?
Wanazuoni wa tafsiri wote wanasema huna adh-dhulm maana ashirki, maana yake ni ushirikina. Kama qala Allahu Taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Luqman, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, shirki ndiyo dhulma kubwa. Wa kama qala Taala, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala pengine, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma lidh-dhalimina min ansar, wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hawa madhalimu ambao ni washirikina hawana maansar, hawana watu wa kuwatetea na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Kwa hivyo hii ndiyo sababu ya kwanza ikiwa mtu anataka hidayah, ikiwa bado mtu ni mshirikina na hajasimamisha tauhid, shirki yoyote hawezi kupata hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, na mtu atakiwa aogope sana masala ya shirki na atafute zaidi tauhid, kwa sababu imamu tauhid ambaye ni Ibrahim alayhi salam na Khalilullah amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajunubuni wa baniya annabuda al-asnam. Ni nani huyu? Ibrahim. Jameni, si Ibrahim ndiye aliyevunja masanamu? Ibrahimu ndiye aliyevunja masanamu. Ibrahimu ndiyo aliyeudhiwa kwa ajili ya kusimamisha tauhid na kupinga shirki. Leo amwambia Mwenyezi Mungu, wajunubuni wa baniya annabuda al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Huyu ni Ibrahim alayhi salam. Je, akina sisi tunatakiwa tuangalie vipi masala haya ya akida na tauhid na kujiepusha na shirki ndani ya miji yetu hii ambayo ni miji walillahi alhamdu ya Kiislamu? Shirki za kiholela hata kufari Maka hawakuwa nazo, kama vile shirki hizi ambao leo vijana wengi walioko katika makundi ya mipira wanafanya ushirikina kwa sababu eti timu yake ishinde. Vijana wangapi leo kwa sababu anasapoti timu fulani wanachukua mnyama wanamchinja, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya ushirikina. Juzi tu kuna vijana ambao nawajua wa Kiislamu wamechinja kondoo kabla ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaaban, kwa sababu wamaliza kabisa mambo yao ya mpira, wanakaribisha kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakamshika kondoo wakamchinja, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku eti kwa sababu timu yao iweze kushinda, wala hawakuwa na haja hata ya kula ile nyama, kisha wakatupia maumbwa na mapaka na vitu vingine. Shirk, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumepata habari wengine pia wanamchukua mnyama yule kabla hawajamchinja wanamtesa. Kuna wengine wanamdunga sindano haswa, wanamdunga sindano, tena sindano ya sumu, dunga mbuzi sindano takriban 10 nini, ili wachezaji wa timu ile nyingine miguu yao iwe mizito, iwe na ganzi, wasiweze kufunga timu yao. Nao ni Waislamu, ni vijana wanasema la ilaha illa Allah na wanasema Muhammadur Rasulullah, lakini wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hata wakafunga Ramadhan, wakasimama qiyamul layl, wakatoa zakatul fitri na wakaswali na Eid, hawapati hidayah tuliyoambiwa hudan linnas wa bayinatin minal huda. Katika miji yetu upande wa watu wazima, wazee na wengine, walilahi alhamdu, waswali wafunga, lakini bado wanashirikiana na washirikina, hata kama wao si washirikina wengine. Kwa mfano, watu wanakaa wanaona sisi tumedhulumiwa, mpaka lini tumebakishwa nyuma kimaendeleo, lazima sisi tutafute namna ya kujikomboa. Lakini unajikomboa na grupu gani? Grupu ya washirikina ambao wanakwenda katika ushirikina wakafanya mambo yao, kisha wanaanza kutuambia jameni, sisi tushafaulu, mambo yetu tayari, pesa zetu tushatengeza na vitambulisho vya kwetu viko tayari, meli inakuja baada ya wiki mbili itakuwa ishafika hapa, na tushapewa license na tutajisimamia wenyewe.
Baada ya salati la asri katika mikao ya kahawa unaona watu wameinamisha vichwa, wanazungumza na washirikina mambo ya porojo, mambo ambayo hayana uhakika, na hawa ambao wanazungumza nao ni washirikina wakubwa. Tutapata hidaya wapi? Tutapata hidaya wapi? Tunakwenda mbele. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo Sheikh Abdurrahman Nasri Saadi ameitaja. Ikiwa tutataka hidaya, tusimamishe tauhid, tujiepushe na shirki. Sababu ya pili asema Sheikh Asadi katika asbabul hidaya, asema fi'lu ta'at wa jtinabu nawahi, ni mtu kushikamana na taat hizi ambazo tulikuwa tukisikia. Shikamana na taat, mambo ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal ladhina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum biimanihim, hakika wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mazuri, yahdihim, yahdihim, kwa sababu wameshikana na taa na wameacha makatazo. Yahdihim rabbuhum biimanihim, watapata hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, Sheikh Saadi asema at-tauba wal-inaba warujuu ila Allah. Anaitaka hidaya ashikamane na tauba na arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anabe, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudhillu man yasha, anampoteza yule aliyechagua kupotea, na Mwenyezi Mungu na yeye anampoteza kwa sababu amechagua. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wayahdi ilayhi man anabe, anamuongoza njia ya sawa, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kufanya tauba. Kwa hivyo tauba ni kitu muhimu, na hizi sababu tatu, iqamatu tauhid wa salamatu min ashirk, filu ta'at wa ijtinabu nawahi, at-tauba warujuu ila Allah. Sheikh Saad anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazikusanya katika aya mbili katika suratu Zumar. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul, walladhina jitanabu at-taghuta wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina jitanabu at-taghut, wale wenye kujiepusha na taghut, hiyo ndiyo shirki, kuabudu mashaitani na mizimu na hirizi na shirki za kila aina. Wa anabu ila Allah, kisha wakarudi kwa Mwenyezi Mungu wakataka tauba. Lahumul bushra, hawa wana bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fabashir ibade, wape waja wangu bishara njema. Wapi? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale wenye kusikia mawaidha, kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha wanayafata haya mambo mazuri, wanayafanyia kazi. Hapa fayattabi'una ahsana ndio filu ta'at wajtinabu madha an-nawahi. Maana yake tusikie jamaa na tuwe ni wenye kufuata, sio tunasikia na tunaacha hapa hapa. La, ndiyo maana katika misikiti hii yetu walillahi alhamd iliyo na manhaji ya sunna na manhaji ya dawa salafia, tunaona walillahi alhamdu baadhi ya taghayyurat na islahat, mambo yanabadilika kwa baadhi ya vijana na kwa baadhi ya maratibu wa misikiti hii, kwa sababu ni wale ambao yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana. Unapata katika misikiti hii kuna watu walillahi alhamdu baada ya kusikia mawaidha wameachana kabisa na isbal, la yusbilun, hawana tena masuruali ya kuburuta wala vikoi ambavyo ni vya kuburuta wala kanzu. Alhamdulillah, katika misikiti michache tulionayo ya sunna hivi sasa, jambo ambalo alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu. Masala ya ifa'ul liha, kuacha ndevu zao, wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanaacha ndevu. Sasa ikiwa wewe bado ni musbil, bado suruali zako ni ndefu, kanzu zako bado waburuta, ndevu wazimaliza, wasubiri kitu gani?
Hujaingia katika alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bado fanya bidii. Mpaka lini? Mpaka lini wewe mambo haya umesikia kwa mashekhe tofauti tofauti, hadithi ambazo hazina shaka, lakini bado sisi kwa nini tusifuate? Leo tusiwe sisi twasikia haya kisha tunamwachia yule aliyezungumza, tushasikia lakini hatufuati. Bado hidaya ya Mwenyezi Mungu iko mbali na sisi. Kwa hivyo hizi sababu tatu Mwenyezi Mungu amezitaja katika sura Zumar. Asababu rabi, sababu ya nne, Sheikh Saadi asema al-itisamu bikitabillah, kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Qur'an. Saa zote usome Qur'an, saa zote Qur'an uifanye ndiyo rafiki yako, kusoma, kuelewa, kufahamu, kuitumia na kufundisha watu wengine. Imam Ibn al-Qayyim ametaja khamsatu hujran lilqur'anil karim, sehemu tano ambazo Waislamu wameigura Qur'an. Kuna wengine wana hajru atilawa, wamehama Qur'ani, hawaisomi kabisa kwa sababu hajui, na mwingine anajua lakini hataki kusoma. Utaulizwa siku ya Kiyama. Kuna wengine hawafanyii kazi Qur'an, hawafanyii kazi Qur'ani kabisa, wanasema mpaka tutakaposimamisha serikali ya Kiislamu daula Kenya, alafu ndio Qur'ani ianze kazi. Na Sheikh asema ahkamu ngapi ndani ya Qur'ani zinaweza kutabikishwa na kufanyiwa kazi bila ya serikali? Yani serikali ije kwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann, jiepusheni na kudhania watu. Pia serikali hiyo, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, mpaka serikali ndio tuache kudharauliana. Zaidi ya 70% ahkam alqur'aniyya zinawezekana tatbiki yake bila ya daula, bila ya serikali ya Kiislamu. Kwa hivyo jamani, tushikamane na Qur'an, tushikamane na Qur'an kuisoma na kuboresha kuisoma ile Qur'ani, tuiboreshe. Usibakie pale pale kwa mimi najua. Hakuna mtu ambaye anasema mimi najua kabakia pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati alikuwa anaboresha kusoma Qur'an mpaka mwaka ambao amekufa Ramadhani kama hii, akawa anafanya al-ardhu, anaaridhi na kusoma Qur'ani, Jibrili akimsahihisha khitima mbili, wa huwa sallallahu alaihi wasallam, na namna alivyokuwa na pupa ya kuiboresha Qur'an mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia la tuharrik bihi lisanaka litajala bi, na yeye ndiye aliambiwa sanukuriuka fala tansa, lakini kila siku aiboresha Qur'an sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hiyo ndiyo sababu ya nne. Sababu ya tano, hiyo ni ya tano au ya nne? Ya nne. Sababu ya tano, al-itisamu billah, kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kushikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yatasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, atakayeshikamana na Mwenyezi Mungu katika mambo yake yote, faqad hudiya, huyu ashapata hidayah, huyu ashapata hidayah. Ana harusi ya binti wake, anamweka Mwenyezi Mungu mbele. Kijana wake wa kiume ataka kuoa, anamweka Mwenyezi Mungu mbele. Biashara yake anayoifanya anaiweka Mwenyezi Mungu, anamweka Mwenyezi Mungu mbele. Kila anachokifanya katika maisha yake anakuwa na itisamu billah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Isifike wakati mwingine ukasema bwana, mimi sina dini ya hivyo bwana, mimi haya kidogo bwana, nyinyi mtanisame. Hili ni tatizo ambalo lipo, kumweka Mwenyezi Mungu mbele katika kila jambo. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya tano. Na ile ya nne ya kushikamana na Qur'ani, dalili yake alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitab huda, kitabu hiki kinaleta mwongozo. Katika suratu Isra, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an inaongoza kwa mambo ambayo ni aqwam, yaliyo sawa zaidi. Hakuna mambo ambayo ni sawa zaidi unaweza kuongoza wewe na kitabu chingine.
Kwa ajili hii tunachukua fursa kwa wazee wetu ambao wana vijana, na sisi ambao vijana wetu hawajakuwa wakubwa tutakuwa na vijana. Tusomesheni watoto wetu Qur'ani, watoto wetu wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa, ni aibu leo sisi Waislamu hususan Ahlus Sunna wal Jamaa, mtu ana watoto wawili watatu, hakuna hata mtoto ambaye amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Twapeleka maskuli na makoleji na manini, lakini hatutaki kuhifadhisha watoto Qur'an. Watoto hawajui lolote katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, namna atakavyosoma makoleji na mauniversity na wapi, lakini zile elimu ni kweli hiya zinaongoza katika lillati hiya aqwam, haziongozi lillati hiya aqwam. Atakuwa ni daktari, lakini daktari matata. Sisi hatutaki daktari wa Kiislamu, tunataka Muislamu daktari. Kuna mambo mawili, daktari wa Kiislamu na Muislamu daktari. Kwanza tutaka lile neno Uislamu utangulie, kisha ndio udaktari. Hatutaki injinia wa Kiislamu, tunataka Muislamu injinia. Hatutaki pilot wa Kiislamu, tunataka Muislamu pilot. Na haya yote hayaji isipokuwa watoto wetu tuwafungamanishe na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wataweza hayo mengine vile vile kuweza kufaulu. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya tano ambayo tumeitaja. Sababu ya sita, afwan, sababu ya saba katika sababu hidayah, Sheikh Sadi asema almujahadatu fi ta'ati llah. Ukitaka hidayah jipinde katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uishinde nafsi yako na uifinye nafsi. Chembelecho yule bwana mmoja, finya nafsi, finya nafsi katika ibada. Kila mmoja apenda kupumzika, kila mmoja mambo mengine ni magumu, lakini uishinde nafsi yako. Mujahada, jihadi ya hali ya juu kwa ajili ya kupambana na nafsi yako ili uweze kusimamisha taa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa suratu Al-Ankabut asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Katika sura gani hiyo jamaa? Suratu, sisi hidayah iko mbali, sura hatuijui, aya tutaijua jamaa? Sura hatuijui, na nishataja hivi karibu, ushakumbushwa hukuijua. Haya, hidayah iko wapi? Dhalika alkitabu la raiba fihi huda. Yote mimi ninayozungumza na upungufu mkubwa katika Qur'an, na sisi tunausikiliza jamaa, sisi tunausikiliza. Katika sababu ya saba ambayo Sheikh Al-Allama Saadi ametaja ni mtu kujipinda katika taa ya Mwenyezi Mungu. Taa, ujipinde, ufanye bidii. Ibn Abbas asema walladhina jahadu fina ay fi ta'atina, wenye kujipinda katika taa yetu, lanahadiyannahum subulana, lanahadiyannahum subula thawabina, Mwenyezi Mungu atawaongoza katika njia za kutafuta thawabu. Katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi katika Jami'ul Ahkam al-Quran ametaja hii kauli ya Ibn Abbas, kujipinda katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadu al-Ma'ad na katika kitabu chake Al-Fawaid akasema fa akmalu an-nas hidayatan a'adhamuhum jihada, watu ambao wamepata hidaya kubwa kuliko watu wote na hidaya yao imekamilika ni wale wenye jihadi zaidi. Yule mwenye jihadi zaidi ndio imani yake imefanyaje? Imekamilika zaidi. Akasema Ibn al-Qayyim, wa afradul jihadi, lakini jihadi iliyokuwa ya faradhi zaidi ambayo Muislamu ataka aipiganie, jihadu al-arba, ni kuwapiga maadui wanne: jihadu nafsi wa jihadu hawa wa jihadu shaitan wa jihadu dunia. Jihadi hiyo, baadhi ya vijana wetu ambao hadahumullah kwa ajili ya hamasa wanasema hakuna jihadu nafsi, hakuna jihadu nafsi. Subhanallah, kama ambaye wanasoma hadithi zote, kama ambaye wanasoma vitabu vyote. Jihadu nafsi iko kwa hadithi nyingi na kwa maneno ya ulama. Ibn al-Qayyim asema maneno haya karne ya 7. Leo tuko katika karne ya ngapi?
Ya 14. Tuko katika karne ya 15. Leo tuko katika karne ya 15. Sio kwa sababu 1437 hii ni ya 14, tayari hii ni ya 15. Kama vile tunavyosema tuko katika karne ya 21 na ni 2016 tunasema 21st century, na hii 14 something tuko katika karne ya 15 Hijria. Ibn al-Qayyim karne ya 7 ataja jihadu nafsi, asema jihadi iliyo bora ni mtu apigane na nafsi yake, akimaliza apigane na hawa. Hawa ni nini maana yake? Test. Upigane na test. Sio wajua bwana, mimi nimeambiwa kukata nguo, lakini mimi test yangu bwana sijisikii. Wewe bado hidaya iko mbali. Ikiwa unasikiza test, bado hidaya. Mimi bwana kweli kuna ndevu, lakini bwana mimi kila nikijiangalia mimi sijisikii. Test. Dini ya Mwenyezi Mungu haiendi kwa test, inaenda kwa qala Allah, qala Rasulullah, qala sahaba, kama qala Ibn al-Qayyim fi Nunia. Sio mambo ya test. Mtu amekuja kutaka kuposa binti yako na ni mtu mustaqim, ana dini na akhlaki zake ni nzuri, kisha ukamwangalia, lakini sasa wajua ndio ana kazi, lakini kazi yake shekhe, mtu anapata 20,000 kwa mwezi, na binti yangu bwana mi test yangu shekhe utanisame, bado huyu anasoma, in fact anataka kwenda university, so you can look somewhere else, kwa sababu si hapa peke yake bwana. Test hiyo ni test. Unakwenda na hawa, wendi na kala Allah, wendi na kala Rasulullah. Na haya ndiyo maisha ambayo tuishi, au urongo jamaa? Ndiyo tunayoishi kabisa. Hata hawa vijana na duata ambao leo watu wa mawaidha hapa, twapenda mawaidha yao tu, lakini akaja kijana na ni ustadhi wa Ibn Abbas au ustadhi wa Maganyakulo au wa Mahadi Kisauni, na unajua maustadhi mishahara yao hamna 8,000 wamekwenda kabisa, 12,000 na vikwazo juu. Amekuja binti yako, utamwangalia ndio huyu shekhe, mashallah, dawa alhamdulillah, manhaji salafi alhamdulillah, lakini shekhe wajua lazima paka tushauriane na mamake. Mwashauriana nini? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, muozeni. Sasa wewe washauriana tena nini? Nini mwashauriana? Wasemaje? Amekuja yule ustadhi, wamsikia saa ingine pale Mazrui, namsikia. Aitwa vipi? Aitwa ustadhi kadhaa. Ana nini ustadhi kadhaa? Wallahi alikuwa sema ataka huyu binti yetu. Subhanallah, babake. Ndio mawaidha hatukatai, mawaidha kando, ndoa kando. Haya sasa hapo kuna tena cha dini, kuna cha kala Allah, kuna na cha kala Rasulullah, mashauriana. Na kule Mwenyezi Mungu asema azza wa jal, ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Asema Mwenyezi Mungu, huo ndio upotofu wa waziwazi. Ikiwa balali ishapatikaniwa, hakuna hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hidaya iko wapi? Na haya bado ni mengi, na huo ni mfano mmoja, na mifano yuko tele, kwa sababu ya sisi tunakwenda na test. Mara ngapi sisi alhamdulillah katika durusu zetu na maduati wetu, mafundisho ya salafu na saleh, makuruhu mtu kuswali kichwa wazi, makuruhu. Na tunasema kila mahala, kila msikiti na mashaikh na maduat, lakini mpaka leo yani mtu kwa sababu testi yake haiendi na kofia, yeye hayuko tayari. Sheikh, nasikia siku zote, lakini makofia nini bwana, mi si imamu bwana, si khatibu, sasa ya nini bwana, kwani ukiswali hivi haitoshi? Na madhehebu yote ya Ahlus Sunna wal Jamaa, madhehebu haya manne hususan almadhahib almatbu'a, madhhabu alhanafi wa madhhabu almaliki wa Shafi'i wa Hanbali, wote muttafiqun ala anna man yusalli hasira ras fa dhalika makruh. Hilo ni jambo la makruh, lakini yani mtu testi yake na kofia ana uadui usiomalizika kama uadui wa Ibilisi na Ibn Adam. Kwa nini jamaa? Mpaka lini sasa? Mpaka lini jamaa? Msiseme mbona niona mimi, la, tuwasema tu Na kama upo ni mzee wangu, ni rafiki yangu, inshallah tutafungiana macho kwa hili. Tufanyeni bidii vijana wa Ahlus Sunna wal Jamaa wawe ni mutamayizun. Vijana kusikia dawa salafia wawe ni mutamayizun. Katika sifa za dawa ya salafia atamayuz ni watu wawe tofauti na wengine katika ittiba na katika kutafuta hidaya na katika kutafuta maalim da'wati ahli sunna wal jamaa wa da'wa salafia. Yani tu sisi misikiti yetu tuonekane vijana wanafuata sunna, wazee wanafuata sunna, misikiti yetu iwe itakuwa na tamayuz ambaye misikiti mingine hakuna. Hata mtu akiingia naona mashallah, kama vile Masjid Mazrui kuna baadhi ya vitu katika wazee alhamdulillah, la nakadu najidu dhalika fi masajida ukhra. Waweza kwenda misikiti mingine ukashindwa kupata kama wazee wawili watatu wanne tulionao katika Masjidu al-Mazrui na baadhi ya vijana, walilahi alhamdu, ni jambo la kupendeza, lakini haitoshi, yatakiwa tupige tena hatua baada ya hapo, ayuha alikhwa. Kwa hivyo ili uwe utafaulu na ushapata hidaya, upigane na maadui wangapi? Wanne. Adui wa kwanza nafsi, adui wa pili hawa, hawa ni testi yako. Adui wa tatu shaitan. Angalia shaitan amewekwa wangapi? Watatu, sio wa kwanza, kwa sababu mwezi wa Ramadhani shaitani hufungwa au anapunguziwa pawa au mashaitani wabaya, na bado kuna watu wana mambo ya ajabu. Kwa hivyo hata shaitani anawekwa watatu yule, alafu wanne upigane na nini? Dunia. Dunia isikushinde wewe, uishinde dunia, uipige dunia mwereka. Ibnul Qayyim asema ukipunguza moja katika haya huwa hidaya yako nayo inapungua. Ukipunguza moja ukapiga maadui watatu, umpiga shaitan, umpiga nafsi, umepiga hawa, imebakia dunia, dunia imekushinda, katika hidaya inapungua robo, inapungua robo. Ukipiga wawili, wawili wakikushinda, una hidaya nusu, una hidaya nusu. Ukipiga watatu, yani ukipiga mmoja, watatu wakikushinda, una hidaya nini? Robo. 3/4 zimekwenda zote, ikiwa wote wamekushinda huna hidaya. Sasa kila mmoja ajiangalie, huna hidaya ambayo hidaya ni kamili, inakuwa ni hidaya hii nyingine tu, hidaya ya kawaida. Alafu sababu nyingine, usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu hidaya. Usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu hidaya. Ndiyo Mwenyezi Mungu katika Suratul Fatiha hakuna dua katika hii sura ambayo ni kubwa ambacho mtu anakiomba, haombi riziki, haombi nini, haombi nini, anaomba nini? Ihdina siratal mustaqim. Hakuna mambo mengine ambayo anayaomba, kwa sababu ukipata hidaya mambo yote ushapata. Na hadithi ya Imamu Abu Daud ambayo ni hadithi sahihi ameisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Anataka moyo wake ubakie katika hidayah. Na katika hadithi nyingine sahihi Ibn Hibban, Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuomba Mwenyezi Mungu saa zote akisema, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Mambo mangapi? Manne. Lakini haya manne anatanguliza nini? Al-huda. Huda, ikiwa mtume anaomba huda, sisi. Na hadithi nyingine ambayo ni hadithi Hasan, Ibn Hajar ameifanya ni Hasan katika Bulughul Maram, hadithi ya Hasan ibn Ali ibn Abi Talib na daraja yake ni Hasan, asema huyu mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatin aquluhunna fi kunutil witr, Allahumma hdini fi man hadait waafini. Hii dua ya kunut, Hasan kijana mdogo, Mtume sallallahu alayhi wasallam amfundisha aombe hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aombe hidaya. Ndio hii mpaka leo tukisimama tunaanza na Allahumma hdini fi man hadait. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Ramadhani sasa inamalizika na tuko katika siku za mwisho mwisho.
Hatusemi kuwa tunaaga Ramadhani. Ramadhani ndiyo inayotuaga kwa hakika. Ramadhani ndiyo inayotuaga. Sisi hatuagi. Ramadhani itakuja tena mwakani, lakini sisi hatuna guarantee kama tutafika mwakani. Kwa hivyo sisi ndio tunaaga Ramadhani au Ramadhani yatuaga sisi? Inaweza kuwa ishatuaga sisi tukafa, ikija sisi hatuko. Na hilo si kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mwaka tunaona. Sisi hatumalizi Ramadhani, sisi ndio tuenda tukimalizika. Tutamalizika na inshallah Ramadhani inaendelea mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapoondosha dunia na alete kiyama. Wayarithu Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Kwa ajili hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atupe hidayah, tubadilike ndugu zangu, na tuwe na katika taa na tuwe katika istiqama hata baada ya Ramadhan, kama tulivyosikia katika darsa ya Fadilatul Ustadh Abu Bilal na Sheikh Bakr Abu Zaid, kulikuwa na maneno yake akisema alamatul qabul sidqul iqbal, alama kuwa umekubaliwa sidqul iqbal, baada ya ibada uwe hivi straight, moja kwa moja, hapo unajua umekubaliwa. Lakini ukimaliza ukapigwa chenga, ujue kabul, uwe na shaka kuwa mimi nimekubaliwa. Alamatul qabul sidqul iqbal. Kisha akisema laysa sha'nu fi ada'il amal innama sha'nu fi qabuli dhalika al-amal. Hai si hoja, haijalishi kuwa umefanya ibada, hoja na linalojalisha ni fi kabuli dhalika al-amal, ni kukubalika ile amali ile. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakubalia ni wale muttaqin, wenye takwa, ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hadha billahi tawfik. Mimi nasimama hapa na ninatoa shukrani zangu kubwa kwa wasimamizi wa mambo haya, kwa sababu hayaji hivi hivi mambo haya, lazima kuna mipango, kuna na vikao na kuna tanzim, na misikiti mingine darasa zishakatwa kitambo, lakini walillahi alhamdu hapa kwetu Masjid Mazrui Kibokoni mpaka sasa durusu zaendelea, walillahi alhamdu. Hii ni neema na inshallah tuitumie kwa uzuri. Nawashukuru wazee wa msikiti na wahusika, na nashukuru vile vile al-Ustadh Al-Fadhil Abu Bilal kutuita tena Ramadhani hii na Ramadhani nyingine inshallah pia, kama tatuita inshallah, na tutakuwa ni wenye kukutana na masiku mengine insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ambayo ni moja katika sababu la hidayah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.